Mungu ni mwema kila wakati. Basi baada ya kupata mafundisho katika homilia hiyo, sehemu inayofuata sasa ni kutamka ahadi zetu tulizoziweka, nadhiri zetu tulizoziweka, viapo vyetu tulivyoviweka mbele ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tutasimama, tutawasha mishumaa, alafu kisha kila mmoja akiwa na karatasi hiyo, Baba Askofu atatuongoza na sisi wote tutajibu sehemu yetu kutamka ahadi zetu, nadhiri zetu na viapo vyetu kwa Mungu. Tusimame. Naomba waministranti mpite mkiwasha mishumaa ili tuweze kuendelea na sehemu hiyo.
Mhashamu Askofu Henry Mchamungu, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam, tunaomba usikilize tamko hili lifuatalo. Wapendwa watawa, sasa tusali ile sala iliyopo. Sisi watawa wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunajiunga na watawa wote wa kanisa zima katika siku kuu ya leo ya kutolewa Bwana hekaluni. Tunachukua nafasi hii kumshukuru Bwana wetu kwa kututia sisi tuwe watumishi wa hekalu lake, yaani Kanisa Katoliki. Tunarudia nadhiri zetu za kitawa, kuishi maisha ya kiinjili, yaani kuwa na utii, moyo wa ufukara na usafi kamili. Kwa furaha tunaahidi kwa moyo, nguvu, roho na akili zetu zote tutatoa utume wetu kwa maendeleo ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Bikira Maria awe pamoja nasi katika nia yetu njema, na Mtakatifu Yosefu msimamizi wa jimbo letu awe mlinzi wetu. Bikira Maria msaada wa Wakristo.
Mtakatifu Yosefu, msimamizi wa jimbo letu, watakatifu waanzilishi wa mashirika. Tunaomba sasa baraka ya Askofu Mhashamu Henry Mchamungu ili tamko letu lipokelewe na Mungu Mwenyezi.
Mwenyezi Mungu aliyewaita katika maisha ya wakfu aendelee kuwatia nguvu, muendelee kuishi vyema maisha hayo kwa njia ya kujitoa kwa kanisa kulitumikia, na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu iwashukie na kukaa nanyi daima.
Basi sehemu inayofuata sasa ni kupeleka maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu.
Ee Bwana, twakuomba yasikilize maombi yetu tunayokutolea. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunaombea viongozi wa kanisa lako takatifu kwa namna ya pekee Baba Mtakatifu, makardinali, maaskofu, mapade pamoja na mashemasi, uwajalie afya njema ya mwili na roho, ili waendelee kuliongoza taifa lako hapa duniani. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea watawa wote wa kike na wa kiume. E Mwenyezi Mungu, tubariki katika utume wetu, utuimarishe katika wito wetu, ili tuendelee kulitumikia kanisa lako kwa uaminifu, kwa kufuata nadhiri zetu za ufukara, utii na usafi wa moyo. Maombi yetu tunayokutolea. E Mwenyezi Mungu, tunaombea amani, umoja na mshikamano wa kudumu. Uwaongoze watawala wa dunia, waweze kuwaongoza watu wako kwa kufuata sheria, taratibu na tamaduni za nchi, ili waweze kuwa chanzo cha amani na upendo ulimwenguni. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea wazazi na walezi wetu wa kiroho na kimwili. Uwajalie Mtakatifu awaongoze ili waweze kulea familia zao kulingana na mapenzi yako. Ubariki kazi za mikono yao ili waweze kukidhi mahitaji yao kila siku. Maombi yetu tunayokutolea. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea vijana wanaotamani kufuata Kristo kwa maisha ya wakfu. Roho wako Mtakatifu awaongoze ili waweze kuitikia wito wako kwa uadilifu. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea watu wote wenye shida mbalimbali za maisha, wagonjwa, wafungwa, wakimbizi na wale wote wanaohitaji msaada na maombezi yetu. Ukawe mfalme wa amani katika mahangaiko yao, ili waweze kuendelea na shughuli zao za kila siku. Maombi yetu tunayokutolea. Tunaombea marehemu wote walioko toharani, watoto wachanga waliokufa bila ubatizo na marehemu wote wasiokuwa na maombezi, watakase, uwasamehe dhambi zao na uwakaribishe katika makao yako ya milele. Maombi yetu tunayokutolea.
E Mungu uliye makimbilio na nguvu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize msala za kanisa lako, tujalie ili haya tunaomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.